Nipo hapa na hakuna shida. Mziki hapa hakuna. Sasa hapa mimi nitacheza nini?
Achana mimi mwenyewe hapa nishajilewea zangu, naenda zangu kukonyoa kuja.
Nenda mke wangu njoo.
Nisubiri mpenzi wangu.
Nenda mpenzi wangu huyu ndo nyumbani.
Mtu unaota mindoto ya mchana ya uongo. Yaani mtu unaota una hela, una simu. Ah! Jamani njaa zingine hatari. Na yote kwa sababu sina shilingi 100 mimi ndani. Ndio maana hizi ndoto za ovyo ovyo zinakuja. Ah! Wewe Nuru. Nuru. Unaondoka hata kuniaga udugu wangu. Hata kusema mimi hapa natoka. Kimya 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 unatoka unajiondokea, ndo nini? Sio vizuri hivyo.
Aya, mimi naondoka.
Mwenzi hapa nilipo nimechunda kabisa yani. Wapi ya huko ndani? Ni lazima hata 2000 ndugu yangu. Nimechunda ndugu yangu. Hiyo huko nilipo kwenda jana huko ovyo. Yaani hakuna hata mtu ananiangalia sasa hivi ndugu yangu nimechunda vibaya. Hebu niazime kwanza 2000.
Kwi, nataka hela yangu. Muda unazidi kwenda. Kila siku nakudai hela yangu, kwani unilipi?
Leo najibana laya.
Lazima nikubane kwa sababu ile hela ni yangu. Sasa wewe ukachukua zote ukaenda kula.
Sema nini? Tulia nifikirie. Tulia nifikirie. Bongo shanipa majibu. Hela yako ndio ukachukue.
Ole wako nikienda nisipate hela yangu.
Yaani wewe unasahau kabisa kwamba wewe ndio uliweka sheria humu ndani. Kula jitegemee mwenyewe, kuvaa mtu jitegemee mwenyewe, hata maji tu yale. Dabonge unachotaga maji yako nikikuomba tu nikanawe hata hapa usoni. Unanikataziaga. Leo unakuja kuniazima hela mimi.
He, Nuru ndo umekuwa hivyo? Eh? Kwenye shida tusaidiani? Inamaanisha ndo nimeweka ile sheria ndo maana yake tusisaidiane hata kama mtu ukifeli. Ai, sio vizuri hivyo, sio vizuri. Msinione mimi nipo hivi ndo mkubwa mzima aonekane muda wote nina hela au nitakuwa ndo sipunguki. Sio vizuri ndugu yangu. Lakini unavyofanya sio vizuri. Haya, haina shida. Utakwama tu. Hapa ndo Kigoma, utafika tu.
Mimi sina hela. Unaona mimi mwenyewe hapo nina viwalo vyangu hivyo napeleka kwa fundi nikavibanishe, nikivaa nipendeze nionekane. Maana ninapita humo mitaani humo nimechunda. Sasa ningali na mtu wote. Alafu sasa unaanza kuja kunipa lawama. Yaani kama nawe unanizidishia nuksi tu. Sasa sijui nia yako iweje. Yaani safari yangu hapo unaanza kuiharibu, kunisimamisha simamisha. Kitu gani? Mimi sina hela bwana. Ah.
Hey, sawa. Siku yako ikifika nayo utanikosa. Hey, taratibu mlango. Hey, jamani. Lione vile. Kwanza hata sina shida hizo. Sina shida za 2000 kabisa. Niliko hapa ninaenda zangu huko, naenda kufanya mambo yangu na 2000 naipata na sina zaidi ya 2000. Ovyo, mtoto mdogo na maana 2000 tu mimi unashinda kunipa. Na hivi nilivyo, hivi piskali yani nazeeka na uzuri wangu yani shit yaka.
Habari za
Safi. Au tawala. Unaona ile? Unamchaka mchaka mzee baba.
80 hapo unajua kusheki.
Waridi tuoneshe kidogo.
Utaichangia hata kidogo kiasi.
Wewe hakika wewe na hela zipo, siwaze mdogo wangu.
Nakubali mdogo wangu. Ya, wavunjie waone. Mwenyewe ndugu wa Kichino.
Ah, huwa na kitu anajua.
Takuwa ndo ndugu wa Kichino huyo.
Ah, udogo anajua.
Udogo anajua. Udogo anajua.
Unaruka tena.
Kidogo.
Udogo anajua huyu.
Nakubali mdogo wangu. Ya, wavunjie waone.
Ah,
Mwenyewe ndugu wa Kichino.
Ah, huwa na kitu anajua.
Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bila shaka wewe ni kaka Zama.
Ya, hujakosea la nini?
Samahani sana. Sikuvaa mawani kiasi ambacho labda kukudharau, hapana. Na sina maana hiyo, lakini lengo langu kubwa la kwanza nishukuru kukutana na wewe hapa. Kwa sababu muda si mrefu nimetoka nyumbani kwako. Na lengo kubwa nimefika nyumbani kwako ni kukutana na Zama ili nikutane na ndugu zake ikiwezekana, ili hadi nataka kumuoa dadako.
Yaani umechoka tena kuonja onja, yaani unamaanisha yani unataka ule kabisa yani.
Yeah.
Yaani umweke ndani.
Ndio.
Sawa. Sasa kwenye swala hilo wewe umejipangaje pangaje? Maana uliyekutana naye hapa ni mtu sahihi kabisa. Mimi ndo kaka, mimi ndo mwezeshaji. Bila mimi ile jambo haliendi. Kwa hiyo nakuuliza wewe umejipangaje pangaje? Maana ukimalizana na mimi haina haja barua, haina haja nini. Wewe ukimalizana na mimi sio unakuja tu na kushika mkono na kuozesha. Kwa hiyo wewe umejipangaje pangaje?
Nitatoa 1,600,000.
Hiyo ni mzuri sana. Sawa.
Sasa
Sasa mimi nakupa kitu kimoja. Sasa lini na iwe serious. Sio unanitamanisha tamanisha, maana ile ni biashara baba. Afu kuhusu yeye yani wewe hilo ondoa shaka. Hata kama yeye atagoma, nipae na dada zangu hawa.
Cha kwanza umenizalilisha. Kana kunizalilisha, hela yako nimeipata hii hapa. Shika hela yako. Shika hela yako, na kuanzia leo urafiki wetu umekwisha, sipigi tena na wewe madili. Ukiniona pita kushoto, mimi nikikuona napita kulia. Hata kufanya fuatani. Mtumbe. Si umenielewa? Unacheka. Huyu kanipenda kunikucheza. Sasa ngoja nikatafuta hela nyingine huko kampeleka kwa shangazi. Yule mshangazi siku zile mwimba mwimbo akaikataa aje kubali. Sasa ngoja nikamshikia za kusheki. Ngoja.
Watatu.
Kuna mtoto mmoja pale kibonge kibonge kama wewe, ana rangi ya kirangi. Yaani mtoto kama mlangi ukimuona vile. Afu ukimweka na sinduli anabadilika na kwa muhindi. Unajua wale wahindi waneno waneno wale ndio yeye. Afu na mtoto mmoja yule African fulani hivi kama Mnigeria yani. Afu ndo anamalizia na yule mtoto wa Kisomali ambaye ule kufa wewe na ukaoza. Yule hii kwa hela hiyo mimi hapo sipingi hata kidogo. Ila kama atagoma, tukirudi kwa mtoto ule wa Kinigeria utaongeza kidogo hapo. Afu tukimalizia kwa ule mtoto wa Kirangi pale tena utaongeza nyingine kama hiyo. Afu biashara inaisha hivyo hivyo. Ila kama umefeel pale pale tunamaliza na pale pale. Na yule apingi. Sawa. Sasa kwa hiyo lini sasa? Makibia hata ukiniambia kesho unakuja kuchukua jiko baridi tu.
Nadhani naomba siku ya Jumatano tuonane. Alafu baadaye ndo nitaongea lini tutaonana.
Hilo limeisha hilo.
Yaani mtu yoyote atajaribu kupita anga ninayopita mimi namfanyia tukio. Wewe hujui mimi napofuka vipi? Wewe hujui mimi nimempenda vipi? Hujui yeye ananipa vitu gani? Hujui yeye anampa vitu gani? Alafu kila rahisi mtu kama wewe mimi uje kunimiza kichwa. Wewe wakunyata. Yaani hapa nikitoka hapa kidogo amani ya moyo itakuwa safi. Sababu tukio langu nilikuwa nalifikiria kwenye kichwa nilifanye, sasa ndio ili hapa nataka nilifanye.
Wewe huyu alikuwa anachukulia poa, sio unajua kwa anajimwaga ile hela kwa anajimwaga alikuwa anachukulia nani?
Yaani sio wewe tu. Mtu yoyote atakayetembea na mama mtu wangu mimi namfanya kitu zaidi nilichokufanya wewe. Nikipenda napenda kweli, alafu mimi napendaga mwanamke mmoja tu. Sipendi matatizo. Yaani hapa namaliza tatizo, yaani nakumaliza kweli. Sikia sasa.